Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Bilioni kwa sauti ya ZUCHU. Serikali naomba inilinde, serikali naomba iniongezee ulinzi. ZUCHU anaomba kuongezewa ulinzi kwa sababu anachoenda kukifanya itakuwa ni hatari. Ametangaza ujio wa wimbo wake mwingine mpya, na huu wimbo ameweza kutumia mpaka sauti ya HajiManara. Akasema hivi, serikali naomba mnilinde, serikali naomba mniongezee ulinzi.
Oh, yeah. Ulinzi, yes. Sasa mimi najaribu kujiuliza, kwani wana nini hawa lakini? Eh? Kwa nini wanataka kutumaliza? Kwa nini wanataka kutuua?
Akina ZUCHU
Maana yake ZUCHU nani sijui, kila mtu anatangaza wasanii, kila mtu anatangaza vita.
wasanii
Sasa tutaishije huko Bongo Flava?
bwana ni hatari sana.
Eh?
Na mimi ninachokiweza kumwambia mwana Harris Bio ni kwamba ZUCHU ametangaza ujio wa wimbo wake mwingine mpya, na kwenye huo wimbo ametangaza tarehe ya kwenda kuachia.
Aha.
Lakini pia mara baada ya kuweza kutangaza tarehe ya kwenda kuachia, tunafahamu mziki wa ZUCHU ni mzito.
Ndio.
Ni binti mdogo, binti wa jana kwenye mziki, mziki wake ni mzito.
Lakini ana mashairi matata, ana melody nzuri, ana uimbaji mzuri pia, yani yuko vizuri.
Yes. Kabisa kabisa. Ni moja kati ya waimbaji ambao wanafanya vizuri sana.
Ndio.
Sasa mwana Harris Bio ni miongoni mwa vitu ambavyo ZUCHU ameweza kutangaza ni kwamba anaenda kuachia wimbo, lakini wakati anatangaza anaenda kuachia wimbo ameweza kuomba sana sana kuongezewa ulinzi kwa sababu anachoenda kukifanya kitakuwa ni hatari. Na bado upeleke straight kwanza kwenye kile ambacho amekisoma ama amekiandika, mimi nikakisoma, then na wewe pia ugisikie kikiwa kinasomwa kwa ajili yako, alafu then tukupe exclusive za ZUCHU.
Oh, yeah. Au ZUCHU ameposti kwanza video ya HajiManara ambayo inasema serikali naomba inilinde, serikali naomba inilinde, serikali naomba inilinde. Lakini pia akawa amecaption na kusema ya kwamba goma naloenda kuachia, akainua mikono juu, akakasirika kidogo, akafunga mdomo, akanuna kwa hasira, lakini pia huzuni ndani yake. Unaona eh?
ZUCHU ya.
Okay, akasema naomba kuongezewa ulinzi aki vile linaweza kuhatarisha maisha yangu.
Yeah. Ndio.
Akazomea, yani akatuzomea, akaeka moto, akasema tarehe 21 mwezi wa 8 2021 patakuwa hapatoshi.
Yeah. Kwanza kabisa mwana Harris Bio ni hatuwezi kujisahaulisha kwamba ZUCHU ndio msanii mchanga mwenye video yenye views wengi kuliko msanii yoyote yule Tanzania. Mchanga.
Ehe.
Lakini pia ZUCHU ni miongoni mwa wasanii ambao kwa sasa hivi wana rekodi ya kuwa na uwezo wa kutengeneza views zaidi ya 1 million ndani ya siku moja.
Ndani ya dakika kadhaa.
Siku moja.
Ya.
Dakika hapo umempendelea.
Hapana, ni dakika, kwani siku si haina dakika?
Ukiconvert kwa mfumo wa dakika.
Ya, kwa mfumo wa dakika.
Yes, ni miongoni mwa watu ambao wamejaliwa pia kuwa na huo uwezo. Lakini pia miongoni mwa vitu vikubwa zaidi ambavyo binafsi huwa na appreciate kutoka kwa ZUCHU ni kwamba hajawahi kuwaangusha mashabiki zake.
Ndio. Aha.
Yaani ukija kuangalia utoaji wake wa nyimbo, promotion zake, amekuwa akiingia kwenye level ambazo sio za kawaida. Kama mwana Harris Bio ni mfuatiliaji mzuri na shabiki mzuri wa ZUCHU pia, hivi vitu utakuwa unavitambua. Cha kwanza, ZUCHU ana uwezo wa kufanya promotion kwa ukubwa kuliko wasanii wengine wa kawaida, ukiachana wale wasanii wakubwa tu.
Ndio.
ZUCHU wakati ametoa wimbo wa Nyumba Ndogo, aliachia audio kwa mara ya kwanza, ndo ilikuwa audio ambayo ilikuwa ina spectral ndani yake, yaani ilikuwa ni audio ambayo ilikuwa inajongea. So unaweza kaona kwamba ilikuwa pia ni moja kati ya creativity.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kwenye ile audio haikuwa tu inajongea, ilikuwa ni audio ambayo maneno yalikuwa na display, yani alikuwa ameweka kama mfumo wa lyrics, lakini ilikuwa sio hivyo.
Lyrics.
Lakini moja kati ya ishara kwamba ilikuwa ni creativity pia kubwa ambayo ilikuwa imetengenezwa.
Inaongeza pia tension ya watu kuendelea kusikiliza, kuenjoy.
Yeah, sasa Nyumba Ndogo zikaanza kupigwa, wamama ambao wanaendaga sana sana na vijora akaanza kutumia. Tumeona pia sehemu zile ambazo zinapenda fujo sana kwa mikoa ya Mwanza, Arusha, wakaanza kucheza.
Mbona unavyoongea unanifanya kama najisikia naimba hivi?
ZUCHU of course anafanya vizuri. By the way pia we have to speak the reality kwa upande wa ZUCHU. Na ukiachana tu na hiyo ni kwamba mara baada ya ZUCHU kuweza kukamilisha hilo, baadaye watu tulikuwa tunategemea kwamba ataenda kuachia video. Lakini alichokifanya ni kuachia video dance pekee, not official, Video.
Pekee.
Na ile video bwana iliandika historia ndani ya siku moja ikatimiza 1 million.
Ndio.
Na unaweza kuona pia kwamba ni moja kati ya wasichana ambao nguvu ya ZUCHU haiwezi kapuziwa. Nguvu ya ZUCHU bado ni kubwa, na nguvu ya ZUCHU itaendelea kuwa kubwa kwa sababu anachokifanya ni zaidi ya uwezo wa kawaida.
Sana.
Lakini pia ZUCHU amekuwa akionekana mara nyingi, tumeona mara nyingi sehemu nyingi. Sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anapata endorsement kubwa na vitu vingine kama hivyo. So tarehe 21 tutegemee kwamba anaweza kafanya pia kitu ambacho kitatushangaza.
Na kitu kingine Beli, ujue kuna hii kitu like kufanya kitu ambacho unakipenda, lakini uwe na mtu ambaye unamwangalia, na sio tu kumwangalia bali unampenda pia huyo mtu.
Ndio. Ndio.
ZUCHU anamwangalia Diamond.
Ya alisema.
Yuko pale anaona kabisa support ya bosi wake, anaona like mimi ngoja nifanye ili nisimdisappoint bosi, unaona eh? Kwa hiyo ni performer mzuri.
Yeah, sure. Na nakumbuka kuna siku moja alipanda juu ya nguzo akawa anajitahidi kucheza.
Usinikumbushe ajali kazini, lakini ilifika salama.
Ilikuwa ni hatari. Ilikuwa ni hatari. Lakini kubwa zaidi ni kwamba anajitahidi kufanya anachoweza kukifanya. Nakumbuka pia hata siku ya Wasafi Festival ilikuwa uwanja wa Uhuru, tuliona namna ambavyo ZUCHU aliweza kufanya maajabu ya kucheza.
Yeah.
Alikuwa anaonyesha kwamba ni sehemu ya watu ambao wanaelekezeka. Unajua pia hatuwezi kujisahaulisha kwamba ana mrembo ambaye yuko naye pale anayemwelekeza kucheza.
Ndio.
Angel Nyigu ni mmoja kati ya wanenguaji ama madensa wazuri sana.
Ndio.
Lakini pia ukiachana na udensa mzuri, yuko na ukaribu naye ambao umepitiliza. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba pia ile ni sababu ya msingi ya kumfanya pia aweze kuwa densa mzuri.
Kabisa.
ZUCHU ni mkubwa kiumri kwa Angel Nyigu, lakini Angel Nyigu ni professional mzuri kwenye upande wa dancing.
Ndio.
Hajafanikiwa tu kuwa mwimbaji, lakini kwenye upande wa dancing amekuwa yuko vizuri.
Sasa kama kwa mfano hivi ujue Bili, kwa mfano let's say labda ZUCHU angekuwa anaimba, ana dance, anafanya ni kila kitu, ana produce, anafanya nini, ana mix, vitu kama hivyo.
Ndio.
Wengine wangekula wapi?
Amaboko zingetoka.
No, wengine tungekula wapi?
Amaboko ingetoka kwa kweli. Maana pia ndio maana pia kwa upande wa ZUCHU still bado tutaendelea kusema kwamba ni mrembo ambaye anafanya vizuri na aendelee tu kufanya vizuri kwa sababu pia anagawa talanta za wengine, anazichukulia za muhimu.
Wengine
ZUCHU unaweza usiamini, ZUCHU anasafiri na kundi la watu. Anapoenda sehemu yote kwa ajili ya kwenda kuperform ni tofauti na wasanii wengine, anabeba mpaka madensa wake, anabeba meneja wake, lakini pia akifika eneo la tukio anabeba mpaka walinzi.
anaenda na watu. Ndio. Sorry, hivi manager wa ZUCHU ni mwanamke?
Ni mrembo ya.
Ya, maana kuna mtu anamuonaona karibu sana pale na anajaribu kuimagine,
Ni madam moja hivi.
alafu mdogo by age, na nikimuangalia sidhani kama ni mtu mzima,
Yeah, of course utu uzima sidhani kama nao pia hata mimi.
ila tu ni mdada fulani hivi.
Mdada fulani hivi, yeah, exactly. Lakini pia ni moja kati ya watu ambao wako serious sana. Huwa naona ile mihangaiko ambayo anakuwa nayo akiwa na ZUCHU, unaona kabisa huyo anastahili kumpeleka ZUCHU sehemu.
Okay, tupeleke bi.
Yes, inakuwaga iko hivyo. Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo inabidi utambue pia ni heshima ya ZUCHU. ZUCHU kwa mimi ambaye nimebahatika kuwa na ukaribu naye kwa kiasi kidogo, especially kwenye mambo ya kazi, exclusive na vitu vingine, ZUCHU akikutana na mtu mzima anamwamkia kabisa.
Shikamoo. Asante.
Yaani ni vitu ambavyo nimeviona kwake, lakini pia nimeona ni mtu ambaye sio kumwamkia tu, hata kukutana na mtu wa kawaida ambaye ana intention ya kusalimiana naye, kuna kusalimia kule ambako kunaonesha huyu mtu anakuheshimu, alafu kuna kusalimia kule ambako kunaonesha jamani rishikaji.
Vipi kwa wale wanaosemaga heshima yako?
Heshima yako nayo pia ni sehemu ya salamu, japo pia nyie ndo mnapataga tabu, wanazikataga.
Ah, wapi? Ah, wapi?
Kazi yetu sisi ni kuhakikisha kuna sona ambayo inakupita na ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Wanazikataa.
Mwana Has Billion, endelea kusemea Has Billion kwa ajili ya kuzipokea pia hizo update ambazo tutakuwa tunazileta kwa ajili yako.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.